Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25 aya ya 7 mpaka ya 12. Tusikilize somo lenyewe. Alipokuja wale Wayahudi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasimama karibu yake, wakaleta mashtaka mengi juu yake wasivyoweza kuyayakinisha. Paulo akasema akijitetea, mimi sikukosa neno juu ya sheria ya Wayahudi, wala juu ya hekalu, wala juu ya Kaisari. Lakini Festo akitaka kujipendekeza kwa Wayahudi akamjibu Paulo akisema, Je, wataka kwenda Yerusalemu ukahukumiwe huko mbele yangu kwa ajili ya mambo hayo? Paulo akasema, mimi ninasimama hapa mbele ya kiti cha hukumu cha Kaisari, ndipo panipasapo kuhukumiwa. Sikuwakosa Wayahudi neno, kama wewe ujuavyo sana. Basi ikiwa ni mkosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa. Bali kama si kweli neno hili wanalonishtaki, hapana awezaye kunitia mikononi mwao. Nataka rufani kwa Kaisari. Basi Festo alipokwisha kusema na watu wa baraza, akajibu, umetaka rufani kwa Kaisari, basi utakwenda kwa Kaisari. Neno la Bwana. Wapendwa, Mtume Paulo aliwaambia Wayahudi kule Roma akisema, lakini Wayahudi walipotoa hoja juu ya shauri hili, nalishurutishwa kutaka rufani kwa Kaisari. Si kwamba nalikuwa na neno la kuwashtaki watu wa taifa langu. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 19. Hapo alikuwa anaongea na Wayahudi aliowaita waje kumuona alipofika Roma akiwa mfungwa. Tangu alipokamatwa kule Yerusalemu, Matendo sura ya 21 aya ya 27 mpaka 36, hakuna kinachoendelea kuhusiana na hukumu ya kisheria. Ni kama wanafurahi kumsikiliza tu. Walimtoa Yerusalemu na kumpeleka kwa liwali kule Kaisaria. Na sasa liwali mpya Festo anapendekeza arudishwe Yerusalemu. Kazi ya kuhubiri Injili imesimama, na ndani mwake anakereketwa kufikisha Injili mpaka Rumi. Wanamchelewesha. Kwa hiyo alitaka rufani kwa Kaisari. Yeye haogopi kufa Kama kisheria ikionekana ametenda kosa linalostahili hukumu ya kifo, lakini asizungushwe zungushwe kutokana na hila za watu wenye chuki zisizokuwa na ukweli ndani yake. Anataka haki itendeke, sheria ifuatwe. Utetezi wake tangu sakata la kukamatwa kwake lianze ni ule ule, sheria ifuatwe, haki yake kama binadamu iheshimiwe. Utetezi wake unawahusu watu wote na hasa wale wanaodhulumiwa kwa ajili ya imani yao. Yaliyompata yeye yamewapata wengi karne hata karne. Wengi wamesumbuliwa kwa ajili ya imani yao kwa Yesu, imani yao kwa kanisa. Wengi tena wameuawa kama Paulo alivyouawa kule Roma baadaye. Wapendwa, tuendelee kumwomba Mungu atuimarishie imani kama ya Paulo na kanisa lake popote duniani, aliepushe na dhuluma ili liendelee kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Ufalme wako ufike. Amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Uimarishe imani yangu daima, nipende ya mbinguni. Dunia niache lango la mbinguni liwe wazi kwangu. Uimarishe imani yangu daima, nipende ya mbinguni. Dunia niache lango la